Urembo wa kusafishwa na kunadhifishwa vidole vya mikono na miguu almaarufu manicure na pedicure mtawalia kwa miongo mingi umeweza kutambulishwa na wanawake. Lakini anavyotueleza mwanahabari wetu wa maswala Ulimbwende Fatma Bugu, wanaume pia vile vile hawajaachwa nyuma. Wengi wao hufika maduka ya urembo na ususi na kulainishwa kucha za mikono na miguu na kuondoka na tabasamu la mwaka kama hili langu. Tupate makala haya.
Kwa wengi mitembo, yani ule mpasuko kwenye kisigino, ni ishara tosha ya mtu kutojali usafi wa miguu yake, na ndiposa urembo wa mikono na miguu ambao ulihusishwa sana na wanawake sasa unaonekana kukumbatiwa na wanaume.
Hatuyuko kwa that era yenye men walikuwa na believe everything about beauty is all about ladies. Sahi tuko civilized and ukiangalia rate kubwa sahi, actually men love themselves more than women, because utapata a man is doing maybe pedicure and manicure twice a month.
Ukiona mtu ana makucha marefu sana ni mtu mwenye hajielewi, maybe mateja mtaani. Lakini mtu anayejielewa sahihi, wanaume wengi tunakutana masaluni wakitengenezwa makucha sahihi kiufupi. Ya, tumegundua hiyo ndo njia moja ya usafi zaidi.
Ukisugua na jiwe hiyo ni okay, itafanya lakini si vile inafaa kuwa. But ukifanyiwa kuna, I think jiwe haiwezi toa vitu kama cuticles kwa makucha.
Vidole, viganja na mkono kwa jumla ni sehemu muhimu sana kwa unadhifu wa mwanadada, lakini sasa wanaume pia wanajimwayamwaya hadi saluni kupata tiba ya manipedi, kisha kusuguliwa na kuondolewa mitembo kwenye visigino ili kutoa mabakabaka na michibuko. Usafi kwa kucha ni jambo muhimu pia.
Sasa close shoes, unajua ukivaa, ukifika nyumbani ukivua, kuna harufu zingine zinatokanga kule. Sasa unakuta mama yapata shida sana na harufu. Mama atakuletea jiwe kwa nyumba usugue, lakini pia itosha atakuelekeza masaluni uende ukatengenezwe mguu wako vizuri.
You know, when you start doing it, ukitoa dead skin, so ile dead skin ni waste from the body, so inapatanga ile pavement ya kutoka kwa body, so it develops more and more. So unapata mtu akitake a longer break, the fibers kwa cuticles zinakuwa a lot, a lot.
Baada ya kusafishwa na kulainishwa, mwanaume hutumia vipodozi pia kukamilisha mwonekano wake, lakini baadhi hawakubaliani nalo. Wakati mwingine labda unapata wanaume ambao wanakuja wanataka kupakwa rangi za mikono, cutex.
Especially people from Nairobi, you know, Nairobi bado hawajajua about these new shining buffers.
Maybe ni wale wenye wameteuka sheria, wamejifanya kama wanawake pia, lakini mwanaume sidhani kama ni njia mbadala ya kupaka hizo nani cutex. Tulipata njia fupi ino, hata mimi mwenyewe nilijulia hapa, sijaiona. Inatoka ni kama nimepaka cutex lakini hamna.
Usafi huu humgharimu mtu takriban shilingi 2000 hadi 3.
Nilitesa shiti za mama sana. Ikifika wakati wa kufua mama anaona mashiti zimechanika chanika tu.
Jipende tu. I think pia wasichana pia hawezi panda vitu kama hizo. Mbona miguu crack ni kama unakaa huko mashambani, kama unafanya kazi. Hata kama ni hiyo kazi unafanya, lakini ufanyiwe pedicure.
Fatma Bugu, NTV, makala ya Ulimbwende.